Kwa majina naitwa George Maunda. Ni muumini katika kanisa hili la TAG. Mahali hapa Magubike. Na nina muda wa miezi kadhaa toka nimejiunga katika kanisa hili. Ndio.
Hapa wewe ni mwanakwaya au ni
Mimi nipo kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu kwenye eneo zima la upigaji.
kwa praise?
Nipo kwenye kikundi cha Praise. Ndio.
Nimeona pale ulikuwa unapiga piga vinanda pale, ha?
Ndio, tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Tupo mahali hapa tunamtumikia kwa njia ya upigaji, kwa njia ya uimbaji, ni kusifu na kuabudu kiujumla.
Hebu huu uzoefu umekuwa toka lini?
Na huu uzoefu ni wa miaka takriban 4 sasa. Nimekuwa nikihudumu katika eneo hilo.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Unawaambia sasa nini vijana wa mahali hapa Magubike?
Ndio.
Unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba ni wakati sasa ambao ufalme wa Mungu unahitaji hasa hasa vijana ili tumtumikie Mungu kwa njia mbalimbali. Shamba la Mungu linahitaji vijana wenye nguvu ili tuendeleze ili gurudumu la kumtumikia Mungu.
Amina. Unatoa wito gani kwa vijana ambao bado hawajamjua Mungu katika eneo hili la Magubike na vijana kwa ujumla?
Wito wangu mimi kwa vijana wa eneo hili la Magubike ambao hawajamjua Mungu ni wakati sasa wa kumfuata Mungu na kumwamini na kumtumikia na kuacha yale mambo mabaya ambayo siku zote tumekuwa tukiishi vijana tukiyafanya. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuacha hayo mambo mabaya na kumfuata Mungu na kuacha matendo yote maovu huku tukimtumikia Mungu.
Basi Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Ningependa kusema kila laheri, naendelea kupiga wala usikate tamaa.
Amina, amina, nashukuru.
Amina. Maana kuna mahali utafika.
Amina, amina, nashukuru.
Shughuli yako ni nini nje ya kupiga kinanda?
Mi naishi mahali pamoja panaitwa Mamboya.
Mamboya. Sasa Mamboya ni kilomita ngapi mpaka hapa?
Mamboya ni kama kilomita 9 mpaka 10 mpaka hapa kanisani.
Ndugu mtazamaji, anatoka kilomita 9 kutoka Mamboya mpaka kanisa lilipo. Kuna kazi nyingine zaidi ya hii ya kupiga kinanda nini?
Ndio, na kazi nyingine.
Kazi gani?
Mimi ni tabibu wa wanadamu.
Ni tabibu, ni dokta.
Ndio.
Bwana, tuko na mtu mkubwa hapa. Kwa hiyo tukiumwa hapa tunaenda kwake. Bwana, hongera sana.
Asante nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Na umeona kitu gani kutoka huko mpaka kuja mahali hapa, kuja kusali maeneo haya?
Mimi ninafuata mahali pale ambapo Mungu mwenyewe na moyo wangu unanishuhudia na Roho ananishuhudia kwamba ni mahali ambapo naweza nikaabudu na nikapata amani na nikakutana na nguvu za Mungu. Kwa hiyo hicho ndio hasa ambacho kimenisukuma kutoka huko mbali nilikotoka na kuja kuabudu hapa.
Okay, kuna kitu kingine hapa ambacho ni kizuri. Amesema unaenda mahali ambapo unapata amani, hapo ndipo unaweza uka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mahali hapa ni mahali sahihi. Dokta kashasema hapa, yeye ameona ni mahali sahihi pa kuabudia. Labda tu swali la kizushi, Dokta, umeoa?
Ndio, na mke na mtoto mmoja.
Ana mke na mtoto mmoja. Unaweza ukamtambulisha hata mke wako hapa kwenye media. Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Witness Stanley na mtoto mmoja anaitwa Giovanna Maunda.
Una ujumbe gani kwa mke wako sasa?
Mimi na nimwambie tu aendelee kuwa mama bora kwa familia, lakini pia tuendelee kumtumikia Mungu pamoja naye.
Amina. Basi ni ujumbe mzuri ambao Bwana Maunda mtumishi wa Mungu amemueleza mke wake kwamba waendelee kumtumikia Mungu kwa pamoja. Basi Mungu awabariki sana. Sisi hatuna la ziada. Mungu awabariki.
Amina.
Amina.